Chini ya mamlaka ya giza. Sasa ukiwa chini ya mamlaka ya giza, ile giza inakaa ndani yako bila kutaka. Sababu vita vya kanisa vya leo ni usijue Mungu. Sababu hiyo roho ya uasi ishaingia ndani yako, unakuwa chini ya mamlaka ya waasi. Sasa kwa tunasema kwamba okay, unapokaa na watu walioasi, unakuongoza roho ya kuasi. Sababu roho ya kuasi inakaa katika wana wa kuasi. Mtu aliyeasi ni mtu wa namna gani? Ni mtu aliyekataa sheria za Mungu na kuyafuata mambo yake mwenyewe. Huyo mtu anaye sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anasema usitende dhambi, yeye anatenda. Usifanye hivi, yeye anafanya. Anaye sauti ya nani? Ya Mungu. Sasa hiyo roho sasa zinawaendea wale watu. Shawaendea sasa, inamkamata chini ya mamlaka. Alafu kwa ajili ya ile siku sasa, ile vita vikuu ikipiganwa, wewe sasa utakuwepo humo. Shapigana sasa utakuwepo humo. Ile parapanda itakapolia watanyakuliwa watakatifu. Wao wataona hiyo vita. Sababu vita itatokea. Sasa roho ya kuasi inapokaa ndani yako, unakuwa mtu ambaye unadhoofika. Huwezi kuomba, huwezi kusoma neno, huwezi kukua kiroho, huwezi kukua kiuchumi. Unafubaa. Na watu wengine wamefubaa. Unapofubaa sasa unakuwa mtu ambaye hutii sauti ya Mungu. Sema Mungu nisaidie nitoke hapa. Sema Mungu nisaidie nitoke hapa. Sasa leo nataka tu nikuletee maneno machache kwamba maana jana tumesoma kitabu cha Hesabu katika kukata tamaa, kukaa na watu walioasi, Hesabu 22:29, na tukasoma tena Efeso 5:6, na tukasoma tena Zaburi ya 26 sura 45, alafu tukakwenda tena leo tunaingia tena ya kuwa makini na watu ambao wameasi. Kitabu cha Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 18 hadi 19. Umeshaona hapo eh? Petro wa pili, kwa sababu muda wetu sio rafiki sana, ndio maana nakwenda haraka haraka. Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 18 hadi 19. Umeshaona eh? Maana wakinena maneno makuu mno, nasema maneno makuu mno ya kiburi kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi kwa hadaa watu walioanza kuyakimbia ya wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidia uhuru. Nasema wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Nasema mtumwa wa mtu yule. Aha, kuna kitu ambacho nataka kujifunza hapa. Jambo la kwanza, unapokaa na watu walioasi, wao wanakuadaa. Kwa leo maana yake ni unaambiwa mfano, mafredi unawahi saa ngapi saa ibada? Usiwahi leo, nenda saa fulani. Kwani wahi bana, kuna haja gani ya kuwahi? Au wewe unaenda katika tu, usiende kila siku. Kwani kila siku? Nenda siku moja moja. Ah, kwani bwana uende hata Jumatano, usinatosha hata Jumapili. Jumapili kwa Jumapili inatosha. Kwani nini bana? Waabudu kila siku kazi gani? Tayari sasa ameshakuandaa. Ushagusa sasa wewe unasema ni kweli eti niende kila siku kazi gani? Muda wangu kutafuta hela. Naomba kutafuta hela. Sasa tayari sasa ameshakuandaa. Sasa anakutangazia uhuru, kumbe mwenyewe ameshakuwa mtumwa wa uharibifu. Sasa sikiliza. Unajua nisikilize. Mfano, kuna watu wa mianzini hapa, huwa wanachukulia leo watu wako wangapi? Alafu anapeleka taarifa leo wako kadhaa. Lakini wao wenyewe wamemwasi sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wanapigana na watakatifu kumbe wajue kwamba ili kanisa la Mungu aliye hai. Siku inakuwa sasa, maana nimeketi kwenye kiti na hukumu kabila 12. Nimeketi kwenye kiti. Au sasa simuone sura ya mtu. Wewe ulikuwa 1 2 3 pita hapa kushoto. Huko sio kwako, wewe huko ndio kwako. Wewe huko ndio kwako. Sasa hiyo na mimi nimeketi kwenye kiti. Na mimi natamani niketi kwenye kiti. Siku naketi kwenye kiti. Kama na siku naketi kwenye kiti. Unajua eh? Kwenye kiti. Amen. Sasa angalia, wao wanakuahidia uhuru, lakini wao wenyewe ni watumwa nini? Waharibifu. Washakuadaa sasa, washakukamata, wanakuwa chini ya mamlaka yao. Shakuwa chini ya mamlaka sasa, adui anakuwa anakutumia kama anavyotaka. Alafu anakuwa anakufaidia wewe. Na maana wanafaidi kwako, sababu tayari wameshakukamata. Sasa washakukamata sasa, unakuwa chini ya mamlaka yao. Sasa wanakuwa wanakutumia wao bila kutaka wewe. Sema Mungu nisaidie. Sasa kuadaiwa maana yake ni kudanganywa kwa muda wako na Mungu. Ushadanganywa muda wako na Mungu sasa, okay, unaahidiwa uhuru. Lakini anayekuahidia yeye mwenyewe ameshakuwa mtumwa wa uharibifu. Sikiliza. Huwa wanaokupiga vita kwenye ibada ni akina nani? Tuongee ukweli. Je, ni wapagani? Ni wapagani? Si watu ambao mko nao wakaasi sauti ya Mungu. Si ndio wanakusema vibaya kwenye ibada? Na wewe unawasikiliza wale. Sasa ukishakamatwa na wale sasa unakuwa chini ya mamlaka yao. Ukishakuwa chini ya mamlaka yao sasa Kuweza. Anasema tuko pamoja tu, hamna kitu. Jumapili kwa Jumapili bwana, kuna shida gani? Yaani Jumapili tunamwacha Jumapili. Unakuta mtu hayuko hata busy, lakini katikati ya wiki hakanyagi hapa. Ameshadaiwa, ameshakamatwa. Muda wako bwana sasa hivi kufanya kazi fulani. Muda wako, yaani mnaletewa shida. Hapo anasema Mungu hivi imekuwaje? Kumbe baadaye atakutorokesha ili uachwe siku ya mwisho, ile siku ya vita sasa. Uachwe ujilipie kwa damu yako mwenyewe. Na ukishajilipia kwa damu yako mwenyewe hutaweza, maana sio mauti itakuwa imefungwa. Mauti itakuwa imefungwa. Yaani sasa hiyo mauti itakuwa imefungwa. Haitakuwepo tena. Na maana mauti ikishafungwa sasa utachomwa, yaani utatolewa jicho, mauti utasikia, lakini hutakufa. Utaita mauti ije kwako, haiji kwako. Kuna mhubiri mmoja nimemsikia kwenye mtandao. Anasema alioteshwa ameingia kwenye dhiki kuu, ameachwa, mnyakuliwa watakatifu wote. Alafu yeye ameachwa. Alafu akajikuta anaambiwa tunaanza kutesa sasa, kutesa watu. Sasa alipokuwa anatesa watu akasema nianze mimi. Akaanza kusema alichoma upanga ikatoboka upande wa pili. Akapiga moyo, mauti kwa wapi? Mauti hakuna. Ikachaguliwa upanga, utumbo wote ukawa nje. Akaona utumbo wake hapo. Akaona utumbo wake hapa, lakini sasa hiyo mauti haipo. Anasema tena akakatwa sikio, amesema aliteswa. Damu anaona inatiririka yote, lakini afya. Amesema niliteseka mno kwenye ile ndoto. Nasema nimezinduka kwenye kitanda. Kitanda yote imelowa jasho. Anasema nalia na Mungu, anasema sasa hivi nafunga tu masaa yote. Sababu naachwa kwa ajili ya nini? Nimeokoka sawa, lakini nakwaje niachwe? Kumbe siku ya mwisho uangalie si umeokoka au wewe ni mchungaji. Ulikuwa unaishi maisha gani? Ulikuwa unamtii Mungu? Ulikuwa unamtii baba yako wa kiroho? Mimi kila wiki, kila siku niko hapa. Kila siku niko hapa. Mimi kamimi Jumanne niko hapa, Jumatano niko hapa, Jumamosi niko hapa, Jumapili niko hapa. Na maana mimi sina kazi. Au unaokujaga hapa siku zote, unasikia wengine njaa. Wewe shida ziko mpaka kwenye pua. Lakini kila siku unasema tu, naenda kesho, naenda kesho. Yaani wewe unasema naenda kesho, naenda kesho. Yaani wewe unatoa visingizio. Siku ile ya mwisho utaangalia sura yako. Sababu ni saa ya mwisho ambaye Mungu sasa hataangalia sura ya mtu. Lazima tuambizane ukweli kabisa kwamba wewe kama unamchezea Mungu sasa hivi, cheza sana. Lakini usimchezee. Hii ni saa ambayo ni saa ya kuchangamka. Sema kwamba okay, ufunuo imesema hivi, okay, yule roho ikitoka kwa yule joka ikimwingia mtu ana sauti ya Mungu. Ushaka na waasi, utaasi na wewe. Hakuna mwasi anayependa roho uingie kwa Mungu hata siku moja. Natamani muwe pamoja, lakini atakuzoesha taratibu, taratibu, una kazi nyingi, ili akulaghai. Sikiliza, ukimpa Mungu masaa mawili, maana katikati ya masaa mawili tu katikati ya wiki. Jumamosi masaa mawili tu. Leo masaa matatu. Kumpa Mungu masaa matatu. Jamani, ni dhambi. Kuna mtu akikaa mpaka saa nane, saa nane, saa nane, saa nane, sina kazi, sipendi. Lakini kwenye ombea utapiga ombea mpaka unakunywa maji. Hata masaa 12 utapiga zogo sababu hupendi kukaa na Bwana. Sema Mungu nipe kukaa kwako. Mwimba wa Zaburi akasema natamani nifanye nyumbani kwako kwa watu. Yaani nikae nyumbani kwako, nikae nyumbani kwako, nifurahie nyumbani kwako, nifurahie. Sababu kwako kuna amani. Haleluya. Mimi naweza kutoka nyumbani na kaa nyumbani kanisa, nakaa kanisani siku nzima, nakaa na Bwana siku nzima, siku ya pili, siku ya tatu nakaa nyumbani kwako. Sio na shida nyumbani, nalala chini kabisa. Sio tena godoro, nayo, lakini napenda kukaa na Mungu. Sababu kukaa na Mungu ni kuzuri kuliko kukaa hata nyumbani kwako. Sema amina jamani. Wewe jinsi unavyodharau ndivyo utakavyopokea. Jinsi unavyozorota utazoroteshwa siku ile. Yesu akasema kuna watu watakaonigongea mlango siku ile. Kam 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 kam. Alafu atamwambia sikuwajua kamwe. Ni mtendao maovu. Tulikuwa nani, tulikuwa tunatoa pepo kwa jina lako. Sikuwatambua kamwe. Ni mtendao maovu. Utaachwa. Na siku ya vita sisi. Dhiki kuu ikija, dhiki kuu ikija, na nakwambia usipate kwa jina la Yesu, nakwambia sikupate. Dhiki kuu ikija, sikiliza. Ikija saa hiyo ukisema nampenda Yesu, hakuna kuuza wala kununua mpaka umeandikwa ile chapa. Una ile chapa 666 huwezi kuuza wala kununua. Na basi hivi Freemason anatangaza kabisa jiunge na Freemason 600 na ngapi? 66. Wao ndio wanaochapa, ndio anaitwa mnyama. Ambaye nabii wa uongo sasa, sikilize. Ule choo ya kwanza alitoka kwa joka, ya pili kwa mnyama, wa tatu kwa nabii wa nani? Wa uongo, ambaye ndio msambazaji wa nini?